Mtazamaji wa Songea Cable Television, assalamu alaikum. Leo kama kawaida ni kipindi cha Shamra Shamra hewani. Tunayo harusi leo ambayo tutaenda kuiona hivi karibuni. Ni harusi kati ya Ibrahim na bibie Salma, zamani aliitwa Veronica. Kabla tujaenda huko, hebu tuwasikilize kwanza wadhamini wetu.
Alada Arada Batiki ndiyo duka bora la nguo za kisasa. Duka hili linapatikana katika eneo lile la Holiday Inn. Tembelea Arada Batiki, jipatie nguo, suti safi, jeans, laba na kila aina ya mitoko inapatikana Arada Batiki. Arada Batiki ina wahudumu wazuri na waliobobea wenye lugha nzuri ya kibiashara. Tembelea Arada Batiki, jipatie huduma safi, na Arada Batiki ndiyo habari ya mjini.
Wapenzi watazamaji, hivi ndivyo wadhamini wetu wameondoka hewani. Sasa twende moja kwa moja kipindi hiki cha Shamra Shamra. Leo tunaenda kuona harusi ya Ibrahim na bibie Salma ambaye nimekwambia zamani aliitwa Veronica. Lakini kabla hatujawapeleka huko, namna ambavyo walichangamka sana wakafurahi, naomba twende moja kwa moja ndani ili uone bi harusi alivyokuwa saluni, mambo yalikuwaje huko saluni.
I must be crazy now. Maybe I dream too much. But when I think of you, I long to feel your touch, to whisper in your ear words that are old as time, words only you would hear if only you were mine. I wish I could go back to the very first day I saw you. Should have made my move when you looked in my eyes. 'Cause by now I know that you'd feel the way that I do. And I'd whisper these words as you lie here by my side. I love you. Please say you love me too. These three words, they could change our lives forever. And I promise you that we will always be together till the end of time. So today I finally find the courage deep inside just to walk right up to your door. But my body can't move when I finally get to it, just like a thousand times before. Then without a word, he handed me this letter. Read, I hope this finds the way into your heart. It said, I love you. Please say you love
Hivi ndivyo bi harusi mtarajiwa, bi harusi Bibi Salma ametoka saruni na sasa moja kwa moja anaelekea nyumbani kwake. Huko ndiko ambako ndoa itakwenda kufungwa, yaani viapo vya harusi vitafanyika hapo, na kwa mujibu wa imani ya harusi hii na ndoa inafungwa nyumbani. Tuone sasa moja kwa moja, twende ndani tuone mambo yalikuwaje huko.
وسلم اللهم صل وعلى آله وصحبه وسلم.
أعوذ بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله، أستغفر الله. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله.
Aliyeoa ni bora kuliko rakaa 70 za mtu asiyeoa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihusia rakaa hizi sio faradhi za faradhi za kuzingilia, ni sunna ile.
Ninakuozesha,
Ninakuozesha,
nimepata idhini kwa binti yangu kukuozesha wewe Bwana Ibrahim bin Faruk bin Rafiq
nimepata idhini kwa binti yangu kuozesha wewe Bwana Ibrahim bin Rafiki Faruk kwa mahari ya shilingi 500,000.
kwa mahari ya shilingi. Mkubali? Sema naam. Kumuoa Salma binti kwa mahari.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala
Kidogo geuka huko kwenye nani huko.
Allahumma salli.
ولك الشكر كثيرا كما تعطي كثيرا.
Hivi ndivyo ambavyo maharusi wetu wametoka kufunga ndoa hapo nyumbani. Lakini baada ya hapo wazazi wakasema hapana, vijana wameleta heshima katika nyumba ya sisi wazazi wenu. Safari ilielekea mabwawani kupiga picha ili kupata picha za ukumbusho. Mimi sikuchoshe sana, twende moja kwa moja na msafara huu, twende tuingie huko mabwawani tuone namna ambavyo walijipatia picha maharusi hao. Twende.
I must be crazy now. Maybe I dream too much. But when I think of you, I long to feel your touch, to whisper in your ear words that are old as time, words only you would hear if only you were mine. I wish I could go back to the very first day I saw you. Should have made my move when you looked in my eyes. 'Cause by now I know that you'd feel the way that I do. And I'd whisper these words as you lie here by my side.
Ndoa, kwa nini tunaoana? Kwa nini tunafunga ndoa? Kwa nini nimekuoa? Kwa nini umekubali kuolewa na mimi?
Kwa nini tumeoana? Kwa nini tumefunga ndoa? Kwa nini nimeolewa na wewe? Kwa nini umekubali kunioa?
Kwa nini tumeoana? Kwa nini tumefunga ndoa? Ni kwa nini nimekuoa? Kwa nini umekubali Na mimi.
Hey, kwa nini tumeoana? Kwa nini tumefunga ndoa? Kwa nini nimeolewa na wewe? Kwa nini umekubali kunioa?
Je, nimekuoa uje kunitimizia mahitaji yangu, nikutoe auti, nikufanyie shopping mami, unizalie watoto, utunze nyumba yangu. Kwa nini? Nataka kujua mama, kwa nini?
Je, umenioa ili nitimize mahitaji yako, nikupikie chakula, nikufulie nguo, nikusafishie nyumba? Kwa nini umenioa? Nataka nijue. Hapana, hapana dada.
Yes, hivi ndivyo ambavyo maharusi wametoka kupiga picha hapa Mabwawani na wamejipatia picha nzuri sana. Na safari ikaanza moja kwa moja, maharusi walielekea ukumbini ambako ndugu jamaa na marafiki walikuwamo humo kuhakikisha wanawapa mikono ya pongezi, kwa sababu vijana hawa wameleta heshima. Hebu twende ukumbini tuone mambo yalikuwaje huko ukumbini, twende ndani.
Wazazi wa pande zote mbili, na Mungu awabariki sana. Naomba mketi, mketi, mketi. Macho yawe mbele, macho yawe mbele. Waheshimiwa wageni waalikwa, kwa wale ambao ni wageni kabisa na jiografia ya ukumbi wetu na akina mama wanaotaka kwenda kumsalimia mama mwenzao Bibie Salima Salma Suluhu Hassan, utaenda upande huu hapa, utaingia hapa hapo, utakutana huko, mfanye mazungumzo. Wale wanataka kuona mzee wa kutumbua majipu, basi tunaenda upande huu hapa, unazunguka kule, unapata huduma huko taratibu, narudi kwenye position. Bila kupoteza muda, waheshimiwa wageni waalikwa, huu ni wakati wa pekee kama